Ruto, mimi na kuadvise. Kama we ni mlevi, kunywa maji mingi. Ruto na Gachagua lazima muheshimu sisi kama wana Kenya. Gachagua kuwe na respect, eh? Na heshimu sisi. Gachagua hakutuleta Kenya. Gachagua hakutuzaa. Gachagua kuwe na heshima. Kama anaambia polisi arudi kwa kazi yake, polisi gani hajui kazi yake?
Na nilikuwa nimewawarn.
Nani atakuwa president kia 2027?
Mimi naweza predict ni Kalonzo.
Una predict aje na hujakula hujakunya?
Jesus is
Wewe una predict ni Kalonzo.
Si obvious ni yeye.
Umesikia wapi? Baba atakuwa wapi?
Na si baba atakuwa amezeeka.
Nani anajua tutakufa wote kabla tujafika huko? Tangazo, tangazo baba. Sisi ndio tunakufa, sisi ndio tunanyongwa, sisi ndio tunauawa, sisi ndio tunafinywa mpaka sehemu nyeti. Wanaume wamefinywa hapa sehemu nyeti yenye sahi inatoka tu pi pi pi.
Rudia tena.
Pi pi pi.
Allah. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ndio maana hata watu wa Sudan wanafanya nge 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 nge. Na William Ruto hawezi ongea.
Sisi tuko ready kututuma kule Southern Sudan to deal na huyo mtu.
What are you saying?
Huwezi enda na tuko na mawe. Tunaenda na mawe Southern Sudan, utupatie magunia za kubeba mawe. Hatuwezi endelea kukuja hapa na kutishiwa kwa sababu ya watu wenye wamekuja Kenya. Kama Msudanisi yote ako hapa Kenya na watu wao wanaongea kuhusu wana hack system yetu, we are coming for you. Tunaanzia hapa, kila Msudanisi mwenye tutakutana na yeye anarudi kwao. Kwanza, kitu ya kwanza atoe password.
Tumesema nini?
Atoe password.
Sio password, ni passport.
Na atoe document yote kumaanisha kwamba amekuja namna gani hii Kenya. Hatutakubali wa Sudanese wakuje watu disturb nchi yetu.
Simbo. Ukitaka kufanya biashara yote, leta Kenya.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Wakenya watakubali. Hakuna kitu Wakenya wanakataa.
Omosh, unamaanisha nini ukisema hivyo?
Karibu 3/4 ya Kenya wasafinya macho.
Na si uchumi ndo imetufikisha hapo.
Ambia mtu wa Kenya ati niko na 1000 nataka mkono yako. Anakuambia nipe 1000 chukua mkono.
Jesus is
Pia ukumbuke tunangoja maongezi kati ya baba na Ruto.
Mimi bana nataka Raila Amolo Odinga apumzike, asiongee.
Unasikia wewe?
Walisema ni maombi, si uchawi. Kila mtu akule maombi yake. Sisi tukule uchawi yetu. Na tulikuba hata ungefika 1000 tutanunua.
Lakini ukumbuke kama ni kuumia tutaumia Wakenya wote.
Saa hii Luo Nyanza mahindi iko kila mahali.
Tunajua hiyo.
Nikisikia njaa ndio, nikisikia njaa ndio naenda home. Tuko na mahindi na tuko na samaki.
Will you keep quiet?
Na baba sasa hata tukienda maandamano tunaenda tukua strong.
Photo.
Chai.
Lakini mwisho mimi najua wataongea.
Baba usiongee. Nyamaza.
Shindwe na shetani mshenzi.
Baba, tuende maandamano unga ikifika 500.
Kwenda mbali sana wewe mjinga sana.
William Samoei Ruto. Ukitaka tuende Ansik. Na ukitaka kwenda Ansik na Raila Amolo Odinga. Niite. Tupige story na wewe.
Mambo ya pombe upunguze ama uache.
Ruto ni mjanja, anajua tear gas imeisha Kenya. Tear gas imeisha ya kuchukua watu wa maandamano, ndiye anaambia Raila Amolo Odinga ati tuongee. Sasa hii tear gas imeisha Kenya, ati Raila Amolo Odinga tuongee. Unaongea nini? Sisi kama watu wa Jacaranda tumekataa, hatuongei.
Shanzi, mtoto mdogo mjinga. Pumbavu.
Kama Raila Amolo Odinga ataongea na William Samoei Ruto, Ruto atakuwa president miaka 210.
Na nilikuwa nimewawarn.
Raila lazima tu ataongea na Ruto.
Kama wataongea tu na Raila Amolo Odinga, ati wameongea hivi, wallahi billahi, Ruto atakuwa president hadi azeeke, azeeke, azeeke. Hadi anabebwa na wheelchair, bado atoki, ni president.
Ah, boy.
Na mimi Raila akiongea na Ruto, wallahi Raila akiongea na Ruto, mimi almost nitembea uchi. Nitatembea uchi.
Hii Kenya. Nitatembea uchi.
Kwanza mimi sina boxer.
Jameni.
Mtaona dudu.
Hata watu wa Kenya waone kitu yangu, nitaongea uchi.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Mtu wa mwisho atachukua Worldcoin. Yesu ndio huyo atatokelezea Kenya.
Kimbikimbi, hebu nieleze kuhusu hii World Coin.
Serikali ya William Ruto inajua Worldcoin ni nini.
William, inasemekana you know more about hii World Coin.
Hapana.
Inaonekana William hajui ni nini. Kimbikimbi, back to you.
Macho wakimaliza kuchukua hiyo kitu, kama bado Yesu anajitayarisha, watu wenye wamechukua Worldcoin wote watakuwa vipofu wote.
Yesu! Oh my God.
Ikianzia president wao William Ruto.
Allah. Allah. Allah.
Sababu gani? Macho ni mahali sensitive na macho ndio imebeba details za mtu. Unaenda unapekua macho moja kwa screen hivi.
Na by the way, ni nini hiyo wanaangalia hapo ndani?
Biden ndio mnaangaliana kwa kioo. Unaweka hivi mnaangaliana Biden.
Na mkiangaliana what happens?
Umeona shetani na macho.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Utaona tena.
I don't think so.
Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea.
Lakini si Wakenya wanaenda juu ya njaa, ufukara, umaskini, ukame, ufisadi.
Tuko njaa ya. Tuko na shida ndio. Tuko na gine ufukara ndio. Ukame iko Kenya ndio, hatujakataa. Ufisadi iko Kenya ndio. Maandamano tukila tutapigwa ndio, tunajua. Tukijaribu kuongea wengine wanafinywa sehemu nyeti ndio, tumezoea.
Sasa utaambiaje watu wenye wajaenda kuskani mboni zao na maybe wako na fikra za kuenda?
Njaa isikufikishe mahali unaenda kung'onga macho yako kwa kamera tena.
Allah.
Swali ni je, hii kitu nani kaileta Kenya?
Hii kitu serikali ya William Ruto ndio imeleta.
Ah, bo.
Wakenya kuweni macho na Wakristo. Yesu anarudi. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Biblia inasema kama ni macho yako moja inakupeleka kwa Saitani, ng'oa.
Amen, Apostle Kimbikimbi.
Sasa hii macho yako moja usaende nayo kwa Saitani, Saitani akachukua akili. Sasa wenye wamechukua Worldcoin wote ni akili punguani yote. Yesu amepiga simu, Yesu ameamuka.
Umesema Yesu anarudi.
Biblia inasema Yesu alisema aje? Hata yeye hajui saa yenye anarudi, ni Mungu anajua.
Ulijua aje?
Tuliconfirm. Mungu aliambia Yesu amuka, anza kuvaa nguo. Anarudi. Hapa Kenya, mtu tunatarajia mtu wa mwisho achukue Worldcoin. Akishachukua kabla hajakula Yesu para. Utaona tu mtu kamefufuka kanakwambia nivurute mkono. Alafu sisi wenye tuko hai tunakufa wote ndio tufufuke tena. Si imeandikwa kwa Biblia?
Hata nasikia kama naweza omba Mungu anipatie kwa mwezi nikaage huku tu, hata kama nitakaa na wanyama.
Nataka kuingia gospel.
Na si Mungu atashuka kama ni DJ Shiti anaanza kuimba gospel.
Unajua nimeangalia hivi nikaona gospel imelegea. Kuna ulegevu pale ndani. Nataka kuingia tu nitoe track moja nirudi kwa secular yangu.
Okay, wewe ukipata pesa nikikuomba usininyime.
Unaniomba hata shilingi moja sikupei.
Na by the way, na manguo za kwenda shoot.
Niko na kamisi mbili kwa nyumba ya black na ya blue.
Tumesema nini?
Niko na kamisi mbili kwa nyumba ya black na ya blue.
Wewe hata kuimba yenyewe hujui.
Mimi sijui kuimba.
Kwani ni siri?
Ni sawa, lakini nani Kenya hawezi imba?
Hata I guess Pastor Ng'ang'a amekushinda.
Tena na hii mbuzi, jidume la Kiluya ndio limeingia.
Ndani we ni gunia.
Na kupima sana, umekuja juzi na uko na mdomo kabisa.
Inside you are gunia.
Naenda kujinyonga, I'm telling you the truth, nining'inie juu ya nyumba ufurahie.
Harakisha tukuje kwa mazishi tukule.
Kwenda huko.
Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea. Ona sasa vinyangariko wengine wanafuata. You can't be me nigga.
Achana masifa mingi, tupe verse moja tukutambue we ni msanii.
Unajua rap inatakanga vitu ziko around you.
Na si hapo karibu na wewe naona tangi.
Hii tangi ni nyeusi, maji yake ni meusi.
Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Mimi nimevaa top nyeusi. Mi mwenyewe ni mweusi.
Wewe hata huna nyota ya uimbaji.
Kwenda! Toka kwenda huko.
Nashukuru Mungu sababu jana nilinusurika kadogo.
Kwani nini ilikuwa happen?
Watu wa UDA wananitonga tungulu tungulu mangumi.
Jesus is Lord.
Munaona mapua venye iko. Hii ni sababu ya economy.
Ama labda ulikuwa umeshachukua za World Coin.
Jana nilikuwa na kapesa kadogo nikaenda kununua unga yangu kadogo. Kufika hapo kwa barabara nikakutana na vijana ene. Ndugu yangu niliswagwa mangumi.
Lakini I guess hawakukuumiza.
Mapua ipumui mzuri. Napumua tu na sehemu ya nyuma. Mapua nimewacha itafanyiwa x-ray next week.
Allah. Allah. Allah.
Sababu hili wakati wa shida tunahitaji Mungu. Tunahitaji maombi.
Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote.
Maombi ikikuwa polepole kadogo, tunaenda tunakunywa kadogo.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Upande hii Mungu anatusaidia, upande hii tunapunguza stress. Na wangeleta ile bili ya Wajackoyah.
Bill tena.
Wajackoyah koya pia kadogo, unachanganya na kabangi pia kadogo.
Hii imeenda.
Sasa unakuwa uko haire, unasahau na shida zako.
Ujumbe wako kwa serikali ya William Ruto tukimalizia.
Serikali iwache kukata wafanyikazi pesa.
Lakini sio itasaidia Wakenya kujitegemea.
Baba, wewe ndio dawa ya Ruto. Ukikaa huko si tuende kwa barabara tutauawa. Ukweli ya Mungu, heri baba ukuwe kwa barabara warushe risasi pagla nikuwe bulletproof hivi.
Sasa ukienda si utang'olewa hiyo pua yako.
Hii mapua yangu imepigwa na polisi. Na ameni time, amenipata offside. Hii ilikuwa offside, hii ilikuwa offside. Asanteni sana.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.